Asilimia kubwa ya vijana wa Kitanzania na Afrika kiujumla hulalamikia changamoto ukosefu wa mitaji na ukosefu wa ajira. Leo kupitia kipindi cha makala ya Njozi ya Afrika tumepata nafasi ya kumtembelea Zuu Shabani, mmoja kati ya wajasiriamali na wahitimu wa elimu ya chuo kikuu. Mimi naitwa Gideon Mtani.
Hapa ni katika mgahawa unaomilikiwa na Zuu Shabani, miongoni mwa wahitimu wa elimu ya chuo kikuu aliyeamua kujiajiri mwenyewe kupitia biashara ya chakula baada ya kumaliza masomo yake ya chuo kikuu.
Kwa majina naitwa Zulekha Shabani Nyange, ni mhitimu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, na mimi ni mjasiriamali na kwa sasa ni mmiliki wa Halal Food Restaurant ambayo inapatikana Malimbe, mtaa wa Nyamalango, karibu na chuo cha Mtakatifu Agustino.
Je, ni kipi kilichomvutia katika biashara hii ya chakula?
Kitu ambacho kimenivutia ama kimenipelekea mimi kufanya biashara ambapo nikaja kuspecify kwenye biashara ya chakula ni kwamba tunajua chakula kwanza ni basic need. Kila mtu anahitaji kupata chakula. Kwa hiyo niliona kwamba kuna fursa kwenye biashara ya chakula, ndio maana nikaona ngoja nijiweke huku, huenda baadaye mambo yakawa mazuri, tukaja kwa mahoteli manini, ila kwa sasa tukawa kama akina Shishi, ila kwa saizi tumeanza tu na hizi local restaurant ambazo ni migahawa midogo midogo tu ya mtaani.
Baadhi ya asilimia kubwa ya vijana wa Kitanzania na Afrika kiujumla hulalamikia changamoto ya ukosefu wa mitaji na ajira. Je, Zuu Shabani alipata wapi mtaji wa kufungua biashara hii ya chakula?
Nashukuru Mungu, nilivyokuja chuo niliomba mkopo nikafanikiwa kupata. Kwa hiyo kwenye kiasi cha mkopo nilichokuwa nakipata nilikuwa na save, yani sio kwamba nilikuwa natumia pesa yote ile boom likiingia na nini, hapana. Nilikuwa na save na nilikuwa na save kwa ajili ya baadaye. Yaani kwamba nilikuwa nafikiria kuna maisha baada ya chuo, kuna maisha baada ya kusoma, nini nitafanya. Sasa hivi tunaona kwamba wasomi ni wengi sana mtaani, tumejaa, lakini hakuna nafasi. Sijui ni hakuna ajira au hakuna nafasi, mimi sielewi. Yaani sijui. Yaani sijajua. Kwa hiyo sasa hicho ni kitu ambacho kilinifanya kwamba huenda na mimi nikamaliza nikawa kati ya wale ambao tutakuwa tunangoja ajira. Kwa hiyo nikasema tu kwa sababu nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa ambacho nilikuwa na kisave, nikasema ngoja nianzishe kitu ambacho kinaweza kunipatia kipato hata kama ni kwa uchache, mwisho wa siku najua kitaongezeka tu.
Siku zote kila kazi ina changamoto zake na kila kazi ina faida zake. Je, Zuu katika biashara yake hii ya chakula anakumbana na changamoto gani na ni faida gani anazozipata katika biashara yake hii ya chakula?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi ukizingatia kwamba mi ni mchanga kwenye biashara, bado kuna vitu vingi ambavyo sivijui, nataka kujua kupitia watu wengine, lakini sasa ile nafasi labda ya mtu kukueleza kwamba biashara hii ina changamoto hii na hii. Na ukiangalia mfano kwa sisi huku biashara zetu ni za msimu, tunafungua kipindi ambacho wanafunzi wanaanza kuingia chuoni, ndo kunakuwa kuna population kubwa ambayo inaweza yani unaweza kupata wateja wengi, lakini ikifika kipindi cha likizo kunakuwa hakuna watu, kwa inabidi mfunge au muangalie kitu kingine cha kufanya nje na kitu mnachokifanya, kwa sababu sisi tunafanya mazingira ya chuo. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni hizi changamoto za kawaida ambazo sio kila siku unaweza ukapata, yani leo na jana ni vitu viwili tofauti, vinatofautiana. Kwa hiyo sasa hiyo pia ni changamoto. Leo unaweza ukaingiza pesa, kesho hakuna, una hasara. Yaani ukizingatia hii ni biashara inayotumia, yani tunapika. Kuna saa unaweza hata usipokuwa makini hata ukaunguza chakula, hiyo tayari ni hasara, ni changamoto. Hivyo.
Kwa sasa hivi bado sijapata tuseme mafanikio makubwa. Hapana, labda tu yani ni faida za kawaida, kwa sababu cha kwanza napata wateja wapya, hiyo ni faida. Yaani kupata wateja wapya kwa siku wakija hata watu 10 ambao unajua hawa ni wapya, hiyo kwangu mimi ni faida. Faida nyingine, najuana na watu wengi. Unaweza ukapita huko tu ukasikia unaitwa, lakini hujui hata nani anakuita. Kwa hiyo inabidi tu uitike. Kwa hiyo hiyo pia ni faida, kwa sababu unajenga mahusiano na watu tofauti tofauti. Ila kusema eti kwamba ni mafanikio gani nimepata makubwa ambayo naweza nikaelezea kwa sasa hivi hamna, maana biashara bado ni changa.
Mbali ya kuwa Zuu amejiajiri katika biashara yake ya chakula, naye ameajiri vijana wenzake wanaomsaidia katika kazi yake ya chakula.
Kwenye ofisi yangu na vijana watatu ambao nimewatengenezea ajira, ambapo yani cha muhimu ni mkono uende kinywani, maisha yaende. Kwa hiyo hiyo pia ni faida nyingine kwangu, na namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu siko peke yangu na watu ambao tunasaidizana kazi.
Zuu nilimuuliza swali la kiuchokozi. Je, ikitokea amepata ajira katika taaluma aliyoisomea, ataendelea na biashara yake hii ya chakula au ataisitisha?
Ikitokea nimepata ajira kupitia taaluma yangu niloisomea, siwezi kukataa kwenda kufanya, lakini kwa sasa hivi naangalia kwamba yani nitaangalia kipi ni the best kwenye restaurant ama kwenye hicho ambacho naenda kukifanyia sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi mimi nimeplan kwamba nisimamie ofisi yangu isimame vizuri, kwamba hata nikitoka kwenda sehemu nyingine kufanya kazi, najua ofisi ina usimamizi mzuri ambao itaingiza na itatoa mahitaji yote ambayo inataka yani ofisi inatakiwa kufanya. Ila kwa sasa hivi siwezi kusema naweza kwenda, kwa sababu nataka nijipe muda kidogo ili niweze kutengeneza mambo yangu yakae sawa. Nataka Halali iwe kubwa kubwa duniani.
Na hapa Zuu Shabani anatupatia ushauri vijana wa Kitanzania na Afrika kuwa wepesi wa kuchangamkia fursa na kuchapa kazi.
Vijana tunashauriwa kwamba unapoona fursa au unapoweza kuona kwamba naweza nikafanya hichi kitu na kikawa kina msaada kwako, fanya, ili kuweza kuepuka vitu vingi ambavyo vinatukumba sisi vijana. Kwa ukiona fursa ikimbilie. Sasa hivi kuna fursa nyingi zinatolewa na serikali, makampuni tofauti, sekta binafsi, makampuni tofauti tofauti wanatoa nafasi kwa vijana. Yaani kila kundi lina nafasi yake ambayo limetengewa kwenye jamii. Kwa sasa kama vijana wanaweza wakajiorganize, labda wakaenda wakaomba labda kama ni mkopo, wakaanzisha kitu ambacho wanajua watazungusha na watarudisha, wafanye, kwa sababu sasa hivi tusitegemee tu kwamba labda kuna urithi ama tutapewa chochote labda kutoka kwenye familia ama tunategemea familia. Yaani kiufupi kwa sasa hivi sisi ndo inatakiwa tulee wazazi wetu na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo endapo fursa itatokea, kijana mwenzangu, wewe ikimbilie, fanya. Yaani haijalishi ni iko kwa nafasi gani, ila kama kuna nafasi imetokea, wewe fanya. Naamini mwisho wa siku kila mtu atafikia malengo ambayo amejiwekea.
Je, malengo ya Zuu Shabani katika mgahawa wake ni yapi?
Nina malengo mengi, mengi makubwa, ila kwa sasa hivi ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Sasa naomba pia Mwenyezi Mungu anisaidie ili nifikie pale ambapo nimetarget. Ila malengo ni makubwa. Kwanza kusaidia jamii, kurudisha kwa jamii kupitia kitu, kwa kupitia elimu niloipata, maana sijapata tu elimu kwa ajili ya darasani. Tunapata elimu kwa ajili ili tutumikie jamii zetu. Kwa hiyo nina malengo makubwa. Kikubwa ni kurudisha kwenye jamii basi, na kusaidia familia na sisi wenyewe maisha yaende.
Na hapa Zuu Shabani anapata nafasi ya kuipromoti biashara yake.
Kwanza kabisa nishukuru GNtv Media kwa kunitembelea, kwa sababu najua hii itafanya makubwa kwa ajili ya Halal Food.
Hivyo na wakaribisha sana watu wote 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 Tanzania, walioko ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza, nawakaribisha sana Halal Food, wakaribie waje wapate chakula ambacho ni kizuri, chakula chenye afya, chakula ambacho ni halali. Bei zetu ni nzuri kabisa kwa kila Mtanzania anaweza kupata chakula hicho. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Tuko kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 4 mpaka saa 5 ya usiku. Kwa hiyo tunahudumia asubuhi, mchana na usiku. Nawakaribisha sana wote wote wote, wakaribie waje wapate chakula Halal Food.